Ni mwendelezo wa stori kutokea mahakamani ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeuambia upande wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwandishi wa habari Erick Kabendera kuwa waende wenyewe kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini, yani DPP, ili kujua hatima ya barua ya mshtakiwa huyo ya makubaliano ya kuomba msamaha na kukiri kosa. Hatua hiyo imefikiwa wakati kesi hiyo ilipoitwa mahakamani hapo mbele ya hakimu mkazi mkuu Janet Mtega kwa ajili ya kutajwa na kudaiwa kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo upande wa utetezi wakawasilisha hoja zao. Wakili wa utetezi Jebra Kambole amedai kuwa mahakamani hapo Oktoba 11 mwaka huu 2019 waliitaarifu mahakama juu ya mshtakiwa kuandika barua ya kuomba msamaha na kukiri kosa kwenda kwa DPP, lakini mpaka leo ni miezi miwili hawajapata mrejesho wowote kutoka kwa DPP. Katika nukuu yake, wakili Jebra amedai kuwa ni lini tutakamilisha mchakato wa majadiliano hayo, kwani mpaka sasa hakuna chochote ambacho kimefanyika na mtuhumiwa bado yupo gerezani na ni mgonjwa. Akijibu hoja hizo, wakili wa serikali Esther Martin amekiri kwamba ni kweli maombi yao hayo yapo kwa DPP toka Oktoba 11 mwaka huu hadi leo, lakini swala la makubaliano si maamuzi yanayoweza kutolewa mara moja. Ni vema wakaenda katika ofisi ya DPP ili wajue nini kinachoendelea. Kutokana na hatua hiyo, hakimu Mtega amesema kuwa kufuatia hoja hizo, amewataka upande wa utetezi waende wenyewe kufuatilia jalada la kesi kwa DPP ili wajue kinachoendelea, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Disemba 18 mwaka huu 2019. Katika kesi hiyo, Kabendera anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka matatu ikiwemo la utakatishaji wa fedha shilingi milioni 173. Inadaiwa kuwa katika kipindi hicho Kabendera alijihusisha na mtandao wa kihalifu kwa kutoa msaada kwa genge la uhalifu kwa nia ya kujipatia faida. Inadaiwa kuwa katika kipindi hicho bila ya sababu alikwepa kodi ya shilingi milioni 173 ambayo ilitakiwa ilipwe kwenye mamlaka ya mapato Tanzania, yani TRA. Pia inadaiwa Kabendera alitakatisha shilingi milioni 173 huku akijua fedha hizo ni mazalia ama zao la kosa la kujihusisha na genge la uhalifu na ukwepaji kodi. Kwa update zaidi kutokea mahakamani, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Ripoti yako kutokea mahakamani, Mikandaba.